Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Kutoka Arusha, habari tulionayo kwa siku ya leo ni hoteli ya kitalii ya Ngurdoto Mountain Lodge yenye hadhi ya nyota 5 iliyopo wilaya ya Arumeru mkoani Arusha imegeuzwa hosteli ya chuo cha Uhasibu Arusha baada ya hoteli hiyo ilikuwa ikimilikiwa na mfanyabiashara Malau Mrema aliyefariki mwaka 2017 Agasti na wanahisa wengine. Ilifunguliwa rasmi mwaka 2003 ikiwa na vyumba 300 ikiwemo kulaza wageni wenye hadhi ya wakuu wa nchi saba na wasaidizi wao. Hoteli ya Ngurdoto itaendelea kukumbukwa kutokana na kupokea wageni kutoka maeneo mbalimbali duniani katika mkutano wa Slovenia mwaka 2008. Kipindi cha awamu ya 4, hosteli hiyo ilitumiwa na serikali kwa kufanyika kwa semina elekezi kwa viongozi wote walioteuliwa wakiwepo mawaziri, makatibu wakuu na watendaji wengine. Ngurdoto pia itakumbukwa kama hoteli pekee iliyokuwa ikifanya mikutano ya wakuu wa nchi za Afrika Mashariki, hasa kutokana na kuwa na vyumba maalum ambavyo vilikuwa vina uwezo wa kulaza marais, kuwa na kumbi kubwa zenye uwezo wa kuchukua zaidi ya wajumbe 2000 wakati mmoja. Akizungumza na wanahabari, mkuu wa chuo cha Uhasibu Arusha Profesa Eliamani Sedoyeka alithibitisha chuo hicho kukodi hosteli hiyo. Sasa zaidi ya wanafunzi 1000 wamepata sehemu ya kulala. Profesa Sedoyeka alisema chuo hicho kililazimika kutafuta eneo la hosteli ya wanafunzi baada ya mwaka huu kupokea idadi kubwa ya wanafunzi. Hata hivyo, alisema kuna mabadiliko yameanza kufanyika ili kupokea wanafunzi wengi, ikiwemo kutengeneza vitanda vya watu wawili wawili kulala, yaani double decker. Baada ya mabadiliko tumewapatia vyumba vya kulala wanachuo 1000. Baada ya mabadiliko tumewapatia vyumba vya kulala wanachuo 1000, lakini uongozi wa hoteli umeeleza kuwa kuna uwezo wa wanafunzi 2000 kupata nafasi, hivyo tunaendelea kufanya maboresho, alisema. Alisema makubaliano ambayo wamefikia ni kuwa kwa mwaka mmoja mwanafunzi atalipia gharama shilingi 400,000 kwa mwaka, lakini kabla hoteli hiyo ilipokuwa ikifanya kazi zake kawaida, kulala ilikuwa ni zaidi ya shilingi 400,000 za Kitanzania kwa siku. Profesa Sedoyeka alisema pia wanafunzi watapata sehemu ya kula hapo hapo na mazungumzo yameanza kupata madarasa kutokana na hoteli hiyo kuwa na kumbi zinazofaa kufanywa madarasa. Pia alisema hadi jana chumba cha kompyuta kimefungwa katika hoteli hiyo, hivyo wanafunzi wanaweza kuendelea na masomo.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.